Hawa watu wamesema shamba yao parcel 9 wananyang'anywa na broker fulani. Hiyo ndio shamba wamesema hivyo. Hawa watu wamesema ya kwamba wajane, watoto wanakuja wanapigwa, wakati ng'ombe ya pande ile ikiibiwa hakuna, haifuatwi venye. Na Biblia inasema katika Zaburi 21 mstari wa 13, ile ambaye atakayeziba masikio yake asisikie kilio ya watu wanyonge, hata yeye atalia na hatasikizwa. Biblia pia inasema katika Exodus 24 ya kwamba ukifanya mnyonge aliye, mtoto, mjane, hata wewe. Na mimi nauliza Murkomen, how much is enough? Kama tukichukua mashamba yao yote, si tutakufa tu na shamba ya hao watu, wacha ibaki iwe ya hao watu. Ya pili, mimi nataka kuhakikishia wananchi wa Ang'ata Barikoi, kama kuna serikali ambaye itawasikiza ni hii serikali, ni hii serikali. Na ukisimama hapo usiogope. Ule mzee mwenye amesimama hapa akazungumza, mimi nafurahia hiyo. Ule mama amezungumza, mimi nafurahia hiyo. Kazi yetu, we are your servants. Ndio waweze kuwa anaandika report, ndio hata tuwe tunajua wale kenye inaendelea. Ya pili, hawa watu wapate ile haki ambayo mimi napata ni kuwa regular, ni kuwa Nairobi ya protection, kwa sababu hawa watu wa protect. Hawa watu wanalia kila siku, tunataka amani, amani. Hivi ama 2 weeks ago. Ile shida mko naye sana ni kwamba ile shamba ambayo mnaishi ni very fertile. Sasa sisi mabwenyenye wote tunakuja tunanunua mashamba kubwa kubwa hapa na tunasahau maskini ambayo wako hapa. Leo hii machozi yenyu itafanya sisi tulie zaidi na watoto wetu walie zaidi. So mi naomba, enough is enough. Tuhakikishe ya kwamba we have protected the rights of these people. Masengeli, mimi I believe in your ability to work. Mmesumbua Murkomen, Murkomen sahi anatakiwa kwenda huko kwa sababu ya kelele ingine. Ile kitu wanataka KPR. Why is it so difficult to get KPR? Hii wazee ambayo wamezungumza hapa, iko watu ambaye wanajua these people have signed mound, wala watu wanaongea vizuri, wachagulio KPR wa hapa, wachagulio KPR wa pale Kuria, wa Masai pande ile, wafanye vizuri, wawe na command center moja, waweze kulinda watu wote. Hatuna ile pesa mingi ya kuweka polisi kila mahali, but we can protect ourselves. Ndio at least siku ile hata tutakufa, watu waikuja kuongea juu yetu waseme tuliprotect hawa. Murkomen, God has given you an opportunity. Venye ulimaliza shida ya West Pokot na venye ulimaliza shida ya huko pande ya Turkana. Ingine, wacha tuongee ukweli. Iko watu ambaye wako na mabunduki hapa. Hiyo mabunduki ambaye si halali lazima itoke, ndio ile bunduki ya halali ya KPR iletwe iweze kuwalinda. Mimi nataka kuongelesha hawa watu ambaye ni administration hapa kama ma chief. Chief, tafadhali mimi naomba kitu kimoja. Muwe very neutral in your dealings. Unajua sisi tunasikia maneno kutoka kwa watu, tunasikia, tunasikia, tunasikia. Chief, ukiwa hapa hivi hauwezi kukosa kujua hiyo mwenye anafanya biashara ni nani. Kwa sababu hata hii wizi ya ng'ombe ni biashara. Hii maneno ya mabunduki ambaye si halali ni biashara. Na hakuna venye utanidanganya kwamba intelligence hawajui hao ni kina nani. Lazima tutumie ile vitu zote tumepewa ndio tuweze kuhakikisha kwamba watu wanaishi vizuri. Naenda nikimalizia nikisema hivi. Tumesikia kilio chenyu leo. Na mimi gavana nakuomba hawa watu ambaye vitu zao zimeharibiwa, tafadhali tutafute njia ya kuja, hata kama atakuja kuwachangia, waanzishe maisha yao tena. It is very painful when you hear somebody saying wazazi wangu ndio walikuwa wananitegemea, lakini leo nimeambia hao kaeni na Mungu wenyu juu hata mimi nimeisha. It is not right. It is very painful. Pia nikimalizia, kuna huyu msichana mdogo huyu anaitwa, mali yake yote imebomolewa.
Murkomen, tafuta mahali utaweka hiyo mtoto. I want to finish by asking the men and women in uniform. Sisi tumewaweka hapa mtulinde. I want to plead with you. Hii kazi ya kuingia allegedly ya kuingia katika maduka ya watu na kuiba, hiyo ni kitu ambaye si mzuri. Tafadhali hiyo kitu ikome. Be a man of honor. Ndio siku ile utaenda utoke hapa, watu wa Ang'ata watasema kulikuwa na askari alikuwa hapa na alitulinda vizuri. We must all be servants to these people. Lazima tusaidie hii watu. Nashukuru President kwa sababu alisema na aliweka katika budget wale watu wa Mau ambaye tulitoa huko wapatiwe nini compensation. Sasa ile kitu namuomba President, hiyo maneno ya KPR ongea na Murkomen, muhakikishe ya kwamba imefika, ndio hao watu waishi vizuri na shamba yao iwe fully protected. Namalizia nikisema Mungu awabariki. Wacha nimwamshe governor aweze kuwazungumzia. Governor, karibu.
Asanti, asanti sana bwana seneta wetu wa Narok, waziri wetu ambaye anasimamia mambo ya usalama, DPDI, DIG, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa MCAs na wakaaji. Hebu tusalamiane tu, hata kama tuko na huzuni, hebu tusalamiane wote. Yangu yatakuwa machache sana, kwa sababu wakati niliposikia hii shida nilipigia waziri ambaye anasimamia mambo ya usalama Kipchumba Murkomen aje hapa ili tuweze kuzungumza, na nafikiri leo mumezungumza ama hamjazungumza. Unajua ile kitu waziri inanishangasha leo, tumekuja kitu tofauti kabisa. Ni tofauti kwa sababu kila wakati tukikuja hapa tunapambana na mambo ya uhalifu, kama watu ambao wametoka Migori, wale wengine wameibiana ng'ombe. Lakini leo mimi nimeshangaa na nimefanya kazi kama DO na DC, na leo nikakuwa bunge, nikakuwa governor, nikakuwa CAS ya Interior, lakini kwa maisha yangu sijaisikia askari wanaingia duka na kuiba. List hapa Ng'endele waliibiwa vitu karibu 5.6 million. Hii town nyingine hii yetu kidogo imeibiwa vitu ya 5.1. Ng'ombe zimeenda 87. Hiyo ukifanya hesabu ya mwanabiashara, kwa sababu nilikuwa nimefanya hiyo kazi. Sasa aibu iko hapa na aibu mpaka itolewe. Ni kweli ama sio kweli? Aibu kwa sababu wenye wameiba vitu za wananchi wako hapa. Sasa proposal yangu, kwa sababu mwenye hawa watoto ambao wamefanya hii makosa hako hapa. Ama Kipchumba mjemuona hapa? Murkomen hapa? Yeye ndio waziri yao polisi wote wale watu wanavaa uniform. Sasa kwa sababu watoto wameiba ng'ombe, wameiba hizo vitu na wameharibu mali ya watu, ile kitu mimi na propose ndio tumalize hii baraza, kwa sababu hii baraza leo ni fupi, ni kwamba mshahara yao yote ikatwe. Si wanashikanga mshahara? Kuna mmoja hapa ananiambia amechukua loan hakuna kitu. Na kwa nini mmeiba vitu? So badala ya mambo mingi, Mheshimiwa Murkomen, mimi nakuomba tu kwa sababu leo hii ni tofauti. Kata mshahara kwa sababu hata mwisho wa mwezi karibu ifike ni next week. Kata mshahara hiyo 10.5 million utuletee hapa tuwagawanyie hawa watu, kwa sababu niko na list hapa. Niko na nini hapa? Mpaka majina, hata ule kijana aligongwa hapa alisema ameambia wazazi wake sasa anaitwa Tanui. Afanya kwa sababu amechukua loan na ameambia wazazi wake ya kwamba hakuna kitu sasa ndawapea. So mimi nimetoa suluhu kama gavana wa kaunti hii ya kwamba polisi wale waliiba, kwa sababu tunajua ni wakina nani na nani ako hapa mwenye ambaye anasimamia Hiyo tu mshahara, kwa sababu hata mshahara yao inakujanga 26. Ikatwe mshahara, tukuje na mimi watu wakati wa mshahara. Jambo ya pili, unaona hiyo imekubalika. Si tunajua wale wamekuja hapa? Si walikuja na walitumwa na mtu na aliambiwa waenda wapiga waka. Alia, kai kasi? Mimi kusikia mtu anaiba vitu ya kina mama namna hiyo? Hata sijui askari ya aina gani. Ya pili, ya ng'ombe mimi sitakuambia kwa sababu najua hiyo ng'ombe imeibiwa ikapita hapa, ikapita hapa. Askari wale walikuwa hapa. The problem we have, Mheshimiwa Murkomen, na wewe umekuwa senator, you have represented the people. Ile shida tuko naye hapa si ati hatuna askari, tuko na askari ya kutosha, na tuko na chiefs hapa, na tuko na county commissioner na DCC na all the government apparatus, security apparatus, they are not acting. Kwa sababu kama ng'ombe imeenda pale kwa Migori, si tuko na serikali yetu pia iko Migori. Sasa zamani wakati mimi nilikuwa DO, ilikuwa tu unafuata ng'ombe nyayo mpaka ikifika pahali una hand over kwa hiyo kaunti ingine wafuate mpaka watoe ng'ombe. Sasa hii yetu imekuwa namna gani? I'm very sure, Mheshimiwa Murkomen, ya kwamba hawa wananchi wale cattle rustlers tunajua hawa, na hata huko wanajua ni wakina nani, lakini tuko na serikali ambayo hawafuati kulingana na sheria, hiyo ng'ombe itoke alafu ishe. Na kwa sababu kutakuwa sasa na kwenda kulipashana, hata hii juzi hii askari ameuliwa, kuna watu wameenda, hatukatai, hata sisi ni waizi pande hii, si ni kweli? Si iko waizi wanaendanga huko? Tuseme ukweli, mbona vijana mnaangalia chini ama kuna waizi pale hivi?